Leo kwa taufiki ya Allah hatutakuwa na darasa letu la kawaida la tafsiri ya Qur'an. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ilhamu tuzungumzie suala zima la Idi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akituwafikisha, tunataka tuzungumzie Idi. Na kwa nini tunaizungumzia Idi? Tutaelezea kwa sababu kuna Idi ambayo siyo ya Kiislamu inaingizwa katika Idi ya Waislamu. Kwa hivyo inshallah tunaweza tukakumbushana katika 100 ikapatikana japo 50%, 65%, Mwenyezi Mungu akatuongoza katika hilo. Kwa hivyo inshallah leo naomba munisikilize kile ambacho Mwenyezi Mungu atatuwafikisha kukizungumza kuhusiana na swala zima la Idi au sikukuu.
Ila ruhi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إن الله سبحانه وتعالى خلق الخلق وفضل بعضهم على بعض. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ifahamike ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala ameumba viumbe wengi. Wafadhala ba'dahum ala ba'dhin, katika viumbe aliyowaumba baadhi yao akawafanya bora kulingana na wengine. Warafaa ba'dahum darajatin, na akawanyanyua baadhi yao daraja nyingi sana. Wa khassa ba'dahum bisifatin, akawahusisha baadhi yao kwa kuwapa sifa nyingi sana. Walam yakhussa biha ghairahum, kwa sifa hizo alizowahusisha baadhi yao ikawa Allah tabaraka wa taala hakuwahusisha wengine. Wa hadha misdaqan liqaulihi taala, na haya yanakwenda sambamba na kauli ya Allah tabaraka wa taala, wa rabbuka yakhluqu ma yashau, na Mola wako Muhammad anaumba anavyotaka yeye. Wa yakhtar, na Mola wako ndio anayechagua nani ampe nini, nani amfadhilishe kwa kipi, nani ampambe kwa sifa gani. Ma kana lahumul khiyaratu, lakini viumbe hawana khiyar. Aliyozaliwa Tanzania, inawezekana mawazo yake baada ya kuzaliwa Tanzania alitamani azaliwe Marekani. Aliyozaliwa China, inawezekana baada ya kuzaliwa na kupata akili zake alitamani awe Mtanzania. Lakini Mwenyezi Mungu ndiyo anayekhtar nani azaliwe wapi, nani azaliwe na nani, na nani awe na sifa gani, na nani ni mpambe kwa jambo gani. Bali viumbe hawana uwezo wa kukhitar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mwenye sifa za kukhitar. Wa kama faddala Allahu Ta'ala ba'dha an-nabiyina, kama alivyowafadhilisha Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya mitume ala baadhin, wakawa wana utukufu na sharafu kulinganisha na mitume wengine. Vile vile wafadhala nnasa ala baadhin, Mwenyezi Mungu akawafadhilisha hata watu wa kawaida wakawa bora kutokana na sifa mbalimbali kulinganisha na wengine. Warafaa ba'dahum, akawanyanyua baadhi ya hao wanadamu darajatin, wakawapita wengine kwa daraja nyingi sana. Fakadhalika faddala ba'dha al-azmani ala ba'dhin, vivyo hivyo Mwenyezi Mungu amezifadhilisha baadhi ya zama kulinganisha na zama nyingine. Ndiyo Mwenyezi Mungu akazungumza katika Qur'ani kwamba inna iddata shuhuri, idadi ya miezi katika mwaka, ithna ashara shahran fi kitabillahi, katika lauhil mahfudhi, idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 12, lakini ndani ya miezi 12 minha arbaatun hurumun, akaichagua miezi minne Allah akaipa nafasi yake ya peke yake, akaipa heshima ya peke yake, mpaka akawaagiza Allah viumbe wake kama kwamba katika miezi hii fala tadhalamu fihinna anfusakum, musidhulumiane, kwa maana msidhulumu katika miezi hii nafsi zenu. Utafikiria kama kwamba miezi mingine kuna ruhusa ya watu kuzidhulumu nafsi zao, lakini haina maana hiyo, bali miezi hii Allah ameipa heshima zaidi, ameipa thamani zaidi. Kwa sababu gani? Ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayejua. Alafu akatwambia waman yuadhim sha'aira Allahi fa innaha min taqwal qulubi, kwamba yoyote atakayetoa heshima kwa vile ambavyo Allah ametaka viheshimiwe, basi hilo linasababishwa na uchamungu alionao huyo mwenye kuvipa heshima alivyovipa heshima Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kama miezi minne Allah kataka tuipe heshima, wajibu wako ni kuipa heshima. Kama kuna mwezi wa Ramadhani Allah ametaka tuupe heshima, ni wajibu wako kuupa heshima. Ndani ya siku 10 za mwisho Allah amezipa heshima, tunatakiwa tuzipe heshima. Ndani ya siku 10 hizo kuna Lailatul Qadri, Allah ametaka tuipe thamani na heshima, kwa sababu yeye ameipa heshima, tunawajibika kufanya hivyo. Lakini baada ya kukamilisha kwa mfungo wa Ramadhani, kuna siku inaitwa Idi. Kuna siku inaitwa Idi, au sisi tumezoea kwa Kiswahili kuiita siku kubwa. Siku kubwa. Siku hii imekuwa kubwa, sio kwamba imezidi masaa, sio kwamba inakuwa na tofauti na mchomoko wa jua na kuzama kwake, bali mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuifanya siku hii iwe ni siku kubwa kwa wale watu waliotekeleza ibada ya funga, au kwa wale watu waliotekeleza ibada ya hija, au kwa watu waliotekeleza ibada ya Aljumaa, au kwa wale watu waliotekeleza ibada ya swala tano. Kila baada ya swala hizi kuna siku kuu, kuna siku kuu. Kwa hivyo leo kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akituwafikisha Mwenyezi Mungu, tutaizungumzia siku adhim na tukufu, siku aliyoipa sharaf Allah Tabaraka wa Taala, nayo siyo siku nyingine isipokuwa siku inayoitwa siku ya Eid. Siku ya Eid. Kabla ya kuingia kuizungumza siku ya Eid, hebu tuzungumze maana ya Eid. Nini maana ya Eid? Na kwa nini watu tukutane na tukusanyike na kufanya ibada siku hii inayoitwa ya Eid? Katika maana ya Eid wanatuambia wanawazuoni, neno idun, neno hili mushtaqun, limechomolewa au limepasuliwa, mushtaqun au limetolewa minal audi, Kutokana na hili tamko aud, kwa maana ya ada yaudu audan, hili neno mushtaqu min alaudi, wadhalika, na kuitwa hii yaumul idi, kuitwa jina hili la idi litakarurihi, kwa sababu hii idi inajirejea rejea kulli amin, katika kila mwaka, au udi sururi biaudihi, au ni kwa sababu ya kurejea furaha kwa kurejea kwake ile idi. Moja ya maana ya idi imeitwa hivyo litakaruri kulli amin, kwa sababu inarejea rejea kila mwaka. Maana ya pili, au udi sururi biaudihi, au kurejea furaha kwa kurejea hii siku ya Idi. Au imeitwa Idi likathurati awaidillahi fihi, kwa sababu ndani ya siku hii kuna vipawa na neema za Mwenyezi Mungu mtukufu ala alibadi. Vipawa hivyo na kheri hizo na neema hizo anazitoa Mwenyezi Mungu siku hii ya Idi kuwapa waja wake waliotekeleza ibada kama hiyo ya mfungo wa Ramadhani, au waliotekeleza ibada kama hiyo ya mfungo wa utekelezaji wa ibada ya hija, au kama hiyo ibada ya swala ya Ijumaa. Kwani tunafahamu siku ya Ijumaa katika kila wiki inaitwa ni idi ndogo, na idi inayofuata ni Idul Fitri, na idi inayoitwa Idul Akbar ni Idu Alhaj, ile ndiyo idi ya mfunguo tatu wa Islamu. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya neno idi. Maana ya kwanza tumesema litakarurihi kulli amin, ni kwamba inarejea rejea kila mwaka. Kwa hivyo idun ni masdari ya ada yaudu idan, kurejea. Ada amerejea, yaudu anarejea, idan kurejea. Kwa hivyo siku ile ya mwezi mosi ya Shawwali mathalan, ile siku imerejea tena kama ilivyopita mwaka wa jana. Hiyo ni maana moja ya Eid. Maana ya pili, audu sururi, ni kwamba katika kila siku ya Eid hurejea furaha biaudihi, kwa sababu ya kurejea hiyo Idi, au likathurati awaidillahi fihi, kuna wingi wa vipawa vya Mwenyezi Mungu katika hii siku ya Idi, ndiyo maana ikaitwa Idi. Ala libadi, vipawa hivyo wanapewa waja wa Allah tabaraka wa taala. Sasa Idi ni ibada au Idi siyo ibada? Waislamu, Idi ni ibada, Idi ni ibada. Mashruiyatihi, mashruiyatuhu, kushariishwa, yani kuwekwa sharia ya utekelezaji wa ibada ya Idi. Ilikuwa mwaka gani? Wanatuambia wanawazuoni, Idi shuriati salatu Idi lfitri wa Idi ladha, ilikuwa sharia imewekwa na Uislamu kwa Idul Fitri na Idul Adha fi sanati thaniyati lilhijrati, mwaka wa pili wa hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani ndiyo mwaka iliyofaradhishwa ibada ya Ramadhani. Basi baada ya kufaradhishwa ibada ya Ramadhani ndiyo pakafaradhishwa na ibada ya Idi.
Ndiyo pakafaradhishwa na ibada ya utoaji wa zaka. Zakatul fitri ikaanza kutolewa katika mwaka wa pili wa hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ushahidi wa suala zima la Eid umo katika Suratul Kauthar. Suratul Kauthar ndiyo inayotoa ushahidi kwamba suala la Idi ni suala la kiibada. Tutakuja kufahamu ibada hii ni sunna au ibada hii ni fardhi, lakini Idi ni ibada Waislamu. Imekuja katika Qur'ani kauli yake mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ndani ya sura hii ndipo tunapoipata ibada ya Eid. Ndani ya sura hii Allah tabaraka wa taala, sababu ya kuiteremsha kwake ni kwanza alikuwa anamliwaza mtume wake Muhammad, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu kupata kizazi cha watoto saba, lakini katika watoto hawa saba, watoto wake wote wa kiume walikufa bado wakiwa wadogo, hawakufikia kupata kubaleghe watoto hao. Kwa hivyo makafiri wakawa wanamzungumza Bwana Mtume kama ni mtu ambaye kibubutu, mtu ambaye hana watoto wa kiume. Maana yake nini? Atakapokufa ukoo wake na nasabu yake ndiyo itakuwa imemaliza kwake yeye, kwa sababu abnauna abnauna wa abnau abnaina abnauna wa abnau banatina abnau rijali alajanibi. Sababu ni hii, wenyewe Waarabu wanasema nini Waarabu? Abnauna, watoto wetu wa kiume, abnauna, hao ndio watoto wetu. Wa abnau abnaina, na watoto wa abnau abnaina, na watoto wa kiume wa watoto wetu wa kiume, na hao pia abnauna ni watoto wetu. Wa abnau banatina, ama watoto wa watoto wetu wa kike, abnau rijali alajanibi, hao wanakuwa watoto wa familia nyingine. Watoto wetu sisi ni wale watoto wanaozaliwa na watoto wetu wa kiume, lakini pia ni watoto wetu wanaozaliwa na watoto wetu wa kiume, hao pia ni watoto wetu. Lakini abnau banatina, watoto wanaozaliwa na watoto wetu wa kike, hao abnau rijali alajanibi, hao wanakuwa watoto wa familia na wa watu wengine. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuzika watoto wake wa kiume wakiwa wadogo, Makuraishi wa Makka katika zile jejeo na kejeli zao wakamwambia Muhammadi ni abtar, kwa maana ya kibubutu. Atakapokufa Muhammad hakuna historia itakayomzungumza kwa sababu hana mtoto wa kiume. Kwa kuwa Bwana Mtume ni mwanadamu, unapozika watoto wako alafu unakuwa unaambiwa maneno kama haya, huzuni kama mwanadamu lazima imfike. Kwa hivyo Mtume alihuzunika kwa maneno kama haya, ndipo Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril kuja kumliwaza mtume wake, anamwambia Na hii ndiyo sura iliyoshuka moja kwa moja na bismillahi. Maana Mtume alikaa na maswahaba zake, ikawa kama vile amefunikizwa. Aliponyanyuka Mtume akawambia, unzilati alayya suratan, ay unzilati anifa sura, pameteremshwa kwangu sasa hivi sura. Alafu ndio akasoma bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kauthar. Na kupitia mnasaba wa tukio hili kwamba sura hii imeteremshwa na akaanza Mtume kuisoma bismillahi, ndiyo katika kauli za Imamu Shafi'i yeye anasema bismillahi ni sura, ni aya katika kila sura isipokuwa suratu Baraa. Msimamo wa Imamu Shafi'i, Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya katika kila sura isipokuwa suratu Baraa. Ushahidi wake alikuwa anategemea sura hii, Suratul Kauthar. Baada ya kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, akaingia aya ya kwanza inayosema inna a'tainaka al-kauthar. Muhammad, kama hawa wanakukejeli, kama hawa wanakufanyia istihzai, kama hawa wanasema kwamba wewe huna kheri kibubutu, basi Muhammad, hilo lisikushughulishe. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika yetu sisi tumekupa Kauthar. Baadhi ya wanawazuoni wanasema Kauthar ni naharun fil janna, ni mto huko peponi. Baadhi ya wanawazuoni wanasema Kauthar ni neema mbalimbali alizopewa Nabii Muhammad, kama vile swala tano, kama vile kupelekwa safari ya Isra na Miiraji, kama vile kukusanyiwa mitume wote akawaswalisha yeye, kama vile Mtume Muhammad kufanywa mbora wa viumbe, kama vile Bwana Mtume kuwa yeye ndiyo muombezi wa siku ya Kiyama. Inna a'tainaka al-kauthar, sisi tumekupa Muhammadi kheri nyingi. Baadhi ya wanawazuoni wanasema a'tainaka alquran, kwa maana ya Qur'ani nayo ni katika kheri ambazo amepewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiwasikiliza wafasirina kuhusu Al-Kauthar wanasema a'tainaka wa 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 wa, tumekupa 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 tumekupa. Ndiyo maana a'tainaka wa a'tainaka wa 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 a'tainaka, tumekupa kheri nyingi Muhammad. Usihuzunike kwa kuondokewa na vijana wako. Jambo la msingi kwako wewe, fasalli hapo, fasalli, sali Muhammad, lirabbika, swali kwa ajili ya kutekeleza amri za Mola wako, swali kwa ajili ya kutekeleza amri za Mola wako, swali ili upate radhi za Mola wako. Wanhar, na uchinje. Hapo tutaona hiyo ni swala ya Eidi ambayo huwa pia tunatakiwa katika mwezi 10 ya mwezi wa mfungo tatu au Dhulhijja. Ni sunna kwa Muislamu kuchinja dhahia kama vile mbuzi, kondoo, ng'ombe au ngamia. Kama watu wana uwezo, wanaweza wakajikusanya pamoja watu 7 wakachinja ng'ombe mmoja, au wanaweza wakajikusanya watu 7 wakachinja ngamia mmoja, ili mradi ni sunna katika Idul Adha kumwaga damu, kuchinja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyochinja Nabii Allahi Ibrahim baada ya kuletewa kikombozi cha kukombolewa Ismail alayhi salam. Kwa hivyo ni sunna kuchinja siku ile.
Tunatakiwa kuchinja katika siku hiyo. Hapa ndipo tunapopata asli ya mashruiyatil idi, tunapata ushahidi na asli ya kushariishwa idi kwetu sisi ummati Muhammad. Aya ikamalizia sura inna shani aka, yule atakayekuwa anakubughudhi, yule atakayekuwa anakutukana, yule atakayekuwa anakukejeli, yule atakayekuwa huwa al-abtar, huyo ndio aliyekatikiwa na kheri, hata kama amezaa watoto 100 wa kiume, hata kama atakuwa na mali ya kiasi gani, hata kama atafikia daraja ya ufalme wa dunia nzima, lakini maadamu mtu huyo anambughudhi Bwana Mtume, huyo mtu atakuwa amekatikiwa kheri. Inna shani'aka, yule anayekubughudhi, yule anayekutukana, yule anayekukejeli, huwa al-abtar, huyo ndiyo kibubutu mkosefu wa kheri, huyo ndiyo aliyekuwa hana kheri. Sasa kwa nini Waislamu tumeamua kuchagua leo tuzungumze na Waislamu mnasaba wa Idi? Tumeamua kuchagua somo hili kwa sababu kila siku zinavyozidi kusogea, Waislamu wanatoka katika idi zao ambazo Allah amewataka washereheke, wanakwenda kuchukua idi zisizokuwa zao ambazo zinachomekezwa katika idi za Waislamu. Kwa mfano, Waislamu, unaweza ukasikia kuanzia tarehe ya leo au tarehe ya kesho vyombo vya habari vikawa vinatangaza kuanzia tarehe mosi, kwa maana ya Idi mosi, tutakuwa live katika ukumbi. Ukumbi gani? Wa Salama Hall. Tutakuwa live katika ukumbi gani? Wa Entebbe. Tutakuwa live katika ukumbi gani? Jumba la vigae la miguu. Tutakuwa live katika ukumbi gani? Ngarawa Hall. Tutakuwa live, tutakuwa live. Na huko tutakuwa na mwanamuziki fulani, huku wa Bongo Flava, huku taarabu live, huku tutakuwa na taarabu asilia, huku tutakuwa na ngoma za kienyeji. Hawa wote wanatangaza eti Idi mosi hii ndiyo Idi watu waliofunga wanatakiwa waende wakashereheke. Waislamu, hiyo siyo Idi yetu, na ndiyo maana tunanyanyua midomo kwa uwezo wa Allah. Tunatarajia Allah tabaraka wa taala, pamoja na kwamba zama zimekuwa haribika, kwa sababu Mtume sallama anasema mutawafata Mayahudi na Manaswara, latattabi'unna alyahuda wannaswara, wallahi mutawafata Mayahudi na Manaswara, hata lau dakhalu fi juhurin, hata kama wangeliingia katika shimo la yule kenge, dhabbin la kenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi mungeliingia katika shimo hilo kwa kuwafata Mayahudi na Manaswara. Sasa tunakumbushana, laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Mwenyezi Mungu baada ya haya tunayokumbushana, kama tuna vijana wenzetu humu walifikiria watoke labda kwenda kule namba 7 kuna ukumbi wa disco, na yeye siku hiyo aende akajirushe kama Muislamu, tunamwambia hiyo siyo sikukuu ya Kiislamu. Hayo ni maaswi yametiwa katika sikukuu ya Kiislamu. Ili uifahamu sikukuu ya Kiislamu, ndugu yangu, na kuomba tuwe pamoja katika muhadhara huu. Hivi sikukuu ya Kiislamu ni ipi?
Anasema mwana wazuoni, hukumuhu, hukumu ya hii idi tunayoisoma tumeshazungumza kuwa ni ibada, na maadamu ibada huwa inagawika katika sehemu tatu, imma itakuwa fardhu ain au itakuwa fardhu kifaya au itakuwa sunna. Katika mambo matatu hayo ibada haitatoka, lakini hii siyo fardhu ain, bali wanawazuoni kwa umuhimu wa sunna hii wengine wamefikia mahala wakasema hii ni fardhu kifaya. Mahala popote penye Waislamu, alafu ukaingia muandamo wa Shawwali, alafu kila mtu akabana nyumbani kwake, wasiswali swala ya Idi, watakuwa wamepata dhambi wote. Ama watakapojitokeza watu watatu wanne wakenda wakaswali jamaa, itakuwa wamewaokoa wale wengine waliokuwa hawakuja kuswali ile swala ya Idi. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanawazuoni wanasema hii fardhi kifaya, wengine wanasema hii ni sunna, lakini sunna yenyewe muakada ala alkifaya. Hii ni sunna iliyotiliwa mkazo sana, ni sunna iliyotiliwa mkazo sana. Kwa hivyo tukiacha katika ufardhi kifaya, tunashuka kwamba hii ni sunna iliyotiliwa mkazo. Kwa hivyo sisi Waislamu tunapomaliza swala, sisi Waislamu tunapomaliza funga, sisi Waislamu tunapomaliza hija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ibada ya kumshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuweza kutekeleza ibada ile ambayo alitutaka tuitekeleze. Kwa hivyo ibada hii ya sunna ya Idi inazo adabu zake Waislamu. Sunna hii inazo adabu zake. Adabu ya kwanza, al-ightisal. Anayetaka kwenda katika sunna hii anasuniwa akoge. Watatayubu, anasuniwa ajitie manukato. Walubsul jadidi, anasuniwa avae nguo mpya minathiabi. Lakini walbidhu afdalu, na siku hiyo kuvaa nguo nyeupe na hasa kanzu ni bora zaidi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Bwana Mtume inayosema ilbasu min thiyabikumul bidha, vaeni katika nguo zenu nguo nyeupe, vaeni katika nguo zenu nguo nyeupe. Kwa hivyo siku ya Idi asitokee mtu akavaa nguo ya buluu, akavaa nguo nyekundu. Kama mwenyewe anataka kanzu ya kuinjoia, basi anunue kanzu mbili, kanzu ya kuja siku ya Idi ajitahidi apate nguo nyeupe, ndiyo nguo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu thiyabina, hiyo ndiyo nguo yetu bora kabisa. Anatueleza hivyo. Wal afdalu minha, lakini nguo bora zaidi kuliko hata hiyo nguo mpya nyeupe, atakwa, watu kuvaa nguo inayoitwa takwa, ucha Mungu. Mtume anatuambia laisa al-idu liman labisa aljadid, haikuwa idi kwa mtu aliyevaa nguo mpya. Innama al-idu, hakika si vingine idi, liman khafa alwaidi, iko kwa yule anayeiogopa siku ambayo Allah amewaalikia watu watakaokwenda kinyume na amri zake atawaadhibu. Kwa hivyo utakapokuwa una hofu na kuogopa Maana yake utakuwa umevaa nguo ya uchamungu. Darasa la juzi tulisoma mashairi maarufu. Anatuambia wenye kuimba mashairi yao kwamba hakuna nguo iliyo bora kuliko nguo ya uchamungu. Nadhani mashairi hayo tunayakumbuka na ni mashuhuri. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min tuqa taqallaba uryana wa in kana kasiya. Nguo kama mtu hakuvaa ya uchamungu, huyo mtu anakuwa yuko uchi hata kama amevaa. Kwa hivyo siku ya Eid, hata kama mtu amevaa kanzu mpya, hata kama mtu amevaa kanzu nyeupe, lakini asivouvaa uchamungu, kanzu yake nyeupe akenda akapigia gongo, kanzu yake nyeupe akenda akakutana na mwanamke wake wa zinaa, haitakuwa na maana yoyote na wala hatokuwa amepata sunna ya kuvaa nguo nyeupe. Kwa hivyo hizo ni sunna ambazo anazotakiwa mtu anayekwenda Eid azizingatie. Ya kwanza al-ightisal, ya pili at-tatayub, ya tatu lubsul jadidi minathiyabi, kuvaa nguo. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuzungumzia usuna huo. Walbidhu, na nguo nyeupe ni afdal, ni bora kabisa, lakini afdalul afdali, bora ya bora, minha thiyabu taqwa, nguo ya uchamungu wa Islam. Tuingie katika Eid wa Islam tukiwa tumevaa nguo ya uchamungu ambayo Allah hata hiyo Ramadhani yenyewe alipotuletea maazimio yake na matarajio yake, anatuambia la'allakum tattakun. Ramadhani ikimaliza nyinyi muwe mmebaki na guo la uchamungu. Kwa hivyo anatuambia subhanahu wa ta'ala katika Suratul A'rafi aya ya 26, anasema ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, kad anzalna alaikum libasa, kwa hakika tumeteremsha juu lenu, tumewateremshia vivazi. Kwa maana Mungu ametuumbia vivazi. Yuwari sauatikum, hivyo vivazi vihifadhi na kustiri tupu zenu, warisha. Lakini Mungu akawaumbieni nguo za mapambo, makoti, majuba, kofia na kadhalika, zile nguo ambazo mtu huzidi kushaini, ndio risha. Alafu Allah akasema pamoja na nguo zote hizo alizowaumbia, walibasu taqwa dhalika khair, nguo ya uchamungu hii ndiyo nguo bora ambayo mtu anatakiwa kujipamba na nguo hiyo. Dhalika khair, dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun. Waislamu tunahimizana, hizo ni adabu za kuelekea mtu katika kwenda kuswali swala ya Eid ambayo tayari tumeiona ameizungumza Allah tabaraka wa taala katika Suratul Kauthar. Na kwa kuwa ibada hii ya Eid mtume toka imesuniwa kwake mpaka mtume alipofariki hakuna hata mwaka mmoja aliyoacha kuswali swala ya Eid. Kwa hivyo utaiona sunna hii ni sunnatu muakkada, ni sunna iliyotiliwa mkazo sana sana sana. Allah tabaraka wa taala anajua kwamba duniani kuna watu huwa wanachomeka vitu vyao katika msafara usiokuwa wao.
Tumesema hapa kuna matangazo katika matelevision, kuna matangazo katika maredio mbalimbali, wengine watapita na vikeri mabarabarani kutangaza kwamba tunaalikwa Idi katika kumbi tofauti tofauti, iwe hapa Tanzania visiwani au iwe Tanzania bara. Mwenyezi Mungu anatutahadharisha, anasema katika Al-A'rafi, ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum shaitanu, asije akawafitini akawaharibia ibada zenu sheitani kwa kukubali kwenda katika mialiko ya hizo kumbi zinazotangazwa. Msikubali kwenda. La yaftinannakum shaitanu, asikufitinisheni sheitani kwamba majumbani mwenu hujenda katika ukumbi ule unaoitwa Salama Hall, lakini mama watoto amefungua tarabu ndani ya nyumba yako, kwa sababu una redio kubwa na maspika, utafikiri wapiga tarabu wamehamia chumbani. La yaftinannakum shaitanu, sheitani asiingie majumbani mwenu akawafitinia ibada zenu. Mmefunga mwezi wa Ramadhani, mmefutarishana mwezi wa Ramadhani, lakini mmesoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani, mmetoa sadaka ndani ya Ramadhani, qiyamul laili mmefanya ndani ya Ramadhani, mmefanya ibada mbalimbali. Isije ikafika siku ya mwisho wa Ramadhani akaja sheitani akachukua nafasi kwenu. Allah anatutahadharisha katika aya hii, ametumia la nahia, ametumia nuni taukidi thaqila, anatuambia ya bani Adam, watoto wa Adam nyie, la yaftinannakum shaitanu, sheitani asije akawaharibia, sheitani asije akawafitini. Siku zote sheitani lengo lake ni hilo, kuwaharibia. Imekuja kamathali shaitan idh qala lilinsani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma finnar. Anasema sheitani kazi yake kuwaharibia watu. Kama mfano gani? Kamathali shaitan, kama vile sheitani idh qala lilinsani kufur, anapomwambia mwanadamu twende disco, leo ni siku ya sikukuu. Anapomwambia mwanadamu leo angalau upate mwanamke mpya. Anapomwambia mwanadamu basi hata leo shekhe ushindwe kupata japo kibogoldi. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kufur, anamwambia mwanadamu kufuru. Sio sheitani anakuja kwa lugha kufuru, anajua utakataa, bali anakuja anakwambia basi hata siku ya sikukuu ndio unabaki wewe mzee wa shamba tu, Hata utoki. Tuseme ukitoka na mama watoto si wa siku zote. Ebu leo tafuta mzigo mmoja kidogo ukahangaike nao. Kamathali shaitan idh qala lilinsani kufur, anasema kufuru wewe, kufuru, acha yale aliyokuamrisha Allah ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwanadamu anapokuwa regerege akamtii sheitani, anasema falamma kafara, yule mwanadamu alipozini anakuja kutahamaki kazini, alipolewa anakuja kutahamaki kashalewa, alipokwenda disco anakuja kutahamaki kashakwenda disco. Anasemaje? Anajuta mwanadamu. Sheitani anamwambia inni bari'un minka. Unapokuja kujuta, maana yake sheitani kashakuacha mkono, eh? Lianna shaitana kana lilinsani khadhula.
Kwa sababu sheitani siku zote atakushika mkono kukupeleka ukumbi wa Messi, atakushika mkono akupeleke jumba la miguu, atakushika mkono akupeleke Entebbe, atakushika mkono akupeleke shamba. Watu wakajirushe huko na watoto wa watu wakaogelee wakiwa wamevaa vichupi, wakijiekti kwamba na wao ni watu wa huko magharibi, kumbe watoto waliozaliwa Jambiani, waliozaliwa Makunduchi, waliozaliwa Rufiji, wanakwenda kujiekti kwamba na wao ni hivyo. Sasa anapokwisha kulifanya lile jambo mwanadamu, ndipo anaporudi, subhanallah, nimefanya mimi lile, kwa nini nimelifanya? Anajiuliza. Wakana shaitanu lilinsani khadhula, siku zote sheitani anakushika mkono, akikuingiza katika ukumbi wa baa, akikuingiza katika ukumbi wa disko toto, wakati wa kutoka sasa uko pale nje, sheitani anakuacha mkono, ndio unajiuliza, ha, mimi kweli nimekuja hapa hivi watu wa mtaani wakiniona je? Ndiyo hiyo, kamathali shaitani idh qala lilinsani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni, eti sheitani anasema inni akhafu llaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote. Allah anasema fakana aqibatahuma, ikawa matokeo ya aliyeshikwa mkono na aliyemshika mwenziwe mkono, aqibatahuma finnar, wote wanakwenda zao motoni. Hapaangaliwi ulifunga, hapaangaliwi uliswali, hapaangaliwi ulisimama kiamu laili. Kwa kuwa umekwenda kuibomoa hija yako, kwa kuwa umekwenda kuibomoa ibada yako, inafika mahala vitu vyote hivyo vinakuwa havikubebi. Fakana aqibatahuma annahuma finnari khalidaini fiha, wote wanakaa milele. Wadhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo malipo ya madhalimu wote. Ndugu zangu Waislamu, Idi yetu sisi ni idi ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ni idi ya kujitathmini, funga yangu matokeo yake vipi? Wenzetu maswahaba kama tulivyosema, ilikuwa wanashughulika sana kutekeleza ibada vizuri, wanataka ibada ikamilike, lakini wakisha kuitekeleza ile ibada wanakuwa na ghamu na hamu la nini? Wanajiuliza, hivi nilivyotekeleza Mungu kakubali? Na mimi nimo mwaka huu katika waliofunga, nimo mwaka huu katika waliosimama qiyamu laili, nimo mwaka huu katika watu waliotoa sadaka, waliofutarisha. Wenzetu walikuwa hapo wanashughulika na hapo, hawapati nafasi siku ya Idi mosi, Idi pili, eti watoke wende katika ukumbi wa kisasa kwa ajili ya kwenda kushughulika na tarab na kuwaangalia wanaocheza uchi akina mama, eti ndo anasema leo baada ya Ramadhani nimekuja sikukuu. Utakuwa umekwenda kuangamia. Hiyo siyo sikukuu ya Kiislamu, utakuwa umekwenda kuangamia. Na hivyo ndivyo anavyotutahadharisha Mwenyezi Mungu, msimfuate sheitani, kama akharaja abawaikum minal janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Mungu anaimaliza aya kwa kusema tumewafanya mashaitani wapenzi na marafiki wa wale waliokuwa hawakufunga.
Tumewafanya masheitani wapenzi na marafiki wale waliokuwa wamefunga kwa kufungwa, hawakufunga kwa kutekeleza amri ya Allah. Wamefungwa ili wale wanaofunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa njia ya kuweza kutekeleza ibada zao. Ndio maana hulisikii dumbaki leo, si kwamba wapiga dumbaki wametubia, eh? Ndio maana leo husikii rusha roho, sio kwamba wane kupiga rusha roho wametubia, eh? Ndio maana leo husikii bongo flava, sio kwamba wameacha kupiga bongo flava kwa sababu eti wametubu na kukubali kwamba ile ni haramu, bali Mwenyezi Mungu amewafunga wapiga rusha roho kwa sababu ni masheitani, ili waumini waweze kutekeleza ibada mpaka wazikamilishe, alafu balaa lao na waendelee nalo. Rejea katika hadithi ya Mtume, idha dakhala Ramadhan idha dakhala Ramadhan futihati abwabul janna wa ughliqat abwabu niran wa sufidati shayatin. Mashaitani wanafungwa. Hawa mashaitani wanatokana na jinsia gani? Minal jinnati wanasi. Kwa hivyo tunaposema majini na wanadamu mashaitani wamefungwa, sio tunatengeneza maneno ya kupanga, bali mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia wale wanaoacha magoma kwa sababu ya Ramadhani, wale wanaoacha zinaa kwa sababu ya Ramadhani, wale wanaoacha kulewa kwa sababu ya Ramadhani, hao wote ni mashaitani. Na ikimaliza Ramadhani, kama anavyofunguliwa baba yao Ibilisi, na wao utawasikia katika kumbi zao wamerudi upya. Basi wewe ulio Muislamu uliofunga kwa ajili ya Allah, Allah anakwambia la yaftinannakum shaitanu, shaitani asije akawaharibia funga zenu. Kama akharaja abawaikum minal janna, kama alivyowatoa baba na mama yenu kutoka peponi, aliwaharibia. Yanzi'u anhuma libasahuma, akawaondoshea stara yao. Maana yake ukienda katika disco, kama tumekubaliana kwamba libasu takwa khairu, sio? Ukienda katika disco, maana yake na wewe amekuvua Ibilisi nguo gani? Nguo yako ya uchamungu, amekuacha uchi. Hata ukienda kule katika tarab, huenda wenyewe na kofia za makunduchi na kanzu nzuri sana, eh? Huenda kule wenyewe, hii kanzu ndio iwe nini? Hii kofia ya makunduchi ndio iwe nini? Wewe sheitani unawapeleka watu mahala pabaya. Basi asikudanganye mtu. Kama unachukia hilo, acha taarabu, ndio utakuwa umechukia kweli kweli. Acha taarabu. Kama umechukia kweli kweli, acha kidumbaki. Kama umechukia kweli kweli, acha ulevi. Kama umechukia kweli kweli, acha sigara, ndio utakuwa we kweli umechukia. Lakini kinyume na hivyo, wewe ikhwanu shayatin, wakana shayatin au shaitanu lirabbihi kafura, wewe utakuwa ndugu wa sheitani, na uelewe sheitani kwa Mola wake ni mpinzani tu, hana anachofanyiwa akashukuru. Daraja zote alizopewa Ibilisi na Mola wake, mpaka akapanda vyeo mbalimbali, kaitwa Azazil, kaitwa Abasijida, vyote hivyo hakuridhika na kutosheka navyo. Alipokuja kuambiwa na Mola wake, usjudu li Adama, hebu muamkie Adam. Ibilisi anasema nani huyu? Kwa nini hutaki kumsujudia huyu? Anasema khalaqtahu min tin, ili dongo. Umeona kibri hicho, eh? Khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar, siwezi kupeleka unyenyekevu wangu wa kumwamkia huyu mimi. Huyo ndiyo Ibilisi.
Sasa Mwenyezi Mungu anatutahadharisha asije akatuvua nguo zetu za uchamungu ambazo Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake sote sisi ameshatukirimu nguo hiyo ya uchamungu. Ni baki kuendelea nayo na kuitunza mpaka Ramadhani ijayo tuje kupata nguo nyingine mpya ya uchamungu. Lakini nguo yetu hii isichanike mfungo mosi, wala isichanike mfungo pili, wala isichanike mfungo tatu, na wala tusimruhusu Ibilisi wala mtu mwingine yoyote akatuvua nguo yetu hiyo. Hiyo nguo ya thamani sana. Walibasu taqwa dhalika khairun, nguo ya uchamungu ni nguo bora. Tumesema hii Idi kwetu ni ibada, na hasa inaletwa kwa sababu ya kutafakari. Tunazo ibada kama tatu, ibada tatu. Moja, ibada ya swala, tunajua ufardhi wa swala. Ibada ya pili, ibada ya funga, tunajua ibada ya funga. Ibada ya tatu, ibada ya hija, tunaijua ibada ya hija. Subhanahu wa ta'ala, katika ibada zote hizi hakuturuhusu tunapozikamilisha kwamba tuingie katika kucheza magoma. Hakutwambia tukizikamilisha tuingie kwenda katika madisko. Hakutwambia tukizikamilisha turudi katika maasi tuliyokuwa tumeyaepuka. Kwa mfano ibada ya swala, ibada ya swala hizi swala tano, ukisha kuswali swala tano, yani kila swala moja ukisha kuswali, baada ya swala hiyo kinachofata ni sikukuu. Ukisha kuswali swala ya alasiri kwa mfano tumeswali, kinachofata ni sikukuu au ni Idi. Kwa nini tunasema Idi? Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Nur aya ya 36, anasema fi buyutin, katika majumba, ndio hii tuliyomo sisi ndani yake. Fi buyutin, katika majumba, adhina Allahu, Mungu ametoa idhini, ametoa ruhusa majumba hayo anturfaa, yapewe heshima. Majumba haya tuliyokuwemo yanatakiwa yapewe heshima. Ndio maana mtu aliyo na janaba asiingie, mtu aingie kwa kutanguliza mguu wa kulia, mtu akikaa humu akae kwa heshima. Humu hamfanywi biashara, humu hamtangazwi vilivyopotea, kwa sababu humu sio mwahala mwake. Fi buyutin adhina Allahu, Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa anturfaa, majumba haya yapewe heshima, alafu wayudhkara fiha smuhu, litajwe ndani ya majengo haya jina lake Allah, imma Allahu akbar, lolote katika majina yake. Humu ndiyo mwahala mwake mwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa ibada mbalimbali. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, ndani ya majumba haya wanamsabihi ndani yake asubuhi na jioni. Akina nani? Rijalun, wako mabwana. Mabwana hao la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqami salati wa itai zakati yakhafuna yauman, wanaiogopa siku. Wanakaa humu kuleta dhikri, wanakaa humu kuleta swala, wanakaa humu kumswalia Mtume. Kwa sababu gani? Yakhafuna yauman, kwa madhumuni mamoja tu ya kuiogopa siku, tatakallabu fihi alqulubu wal absar, siku hiyo nyoyo zitakuwa sio za kawaida, siku hiyo macho yatakuwa sio ya kawaida. Allah anatuambia taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'in Murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Kwa hivyo wanasimama ndani ya nyumba hizi, wanakaa itikafu ndani ya nyumba hizi kwa madhumuni gani? Yakhafuna yauman, wanaiogopa siku hiyo, wanaweka maandalizi yake. Sasa tumesema ukisha kumaliza swala ni Idi. Kwa mnasaba upi? Kwa mnasaba huu Mtume sallallahu alayhi wasallama katika salatul Jumaa, baada ya kufaradhishiwa kupitia Qur'ani, aya inatuambia fa idha qudiyati salatu, swala ikimalizwa, fantashiru fil ardi. Swala ya Aljumaa, aya imeanza mbali, idha nudiya lisalati min yaumi ljumaa fasau ila dhikrillahi, ndiyo fa idha qudiyati salatu, swala ya Aljumaa ikimalizwa, fantashiru fil ardi, mnaruhusiwa sasa kutawanyika sehemu mbalimbali. Wabtaghu min fadlillahi, nendeni mukatafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Lakini kila baada ya swala wadhkurullaha kathira. Ukimaliza kuswali usiinuke. Ukimaliza kuswali kwanza mdhukuru Allah. Ndivyo zilivyojaaliwa ibada zetu, kila baada ya ibada unamshukuru Allah. Ndiyo Mtume akatwambia, man qala dubra kulli salatin 33 subhanallah wa 33 alhamdulillah wa 43 vile vile Allahu akbar. Alafu akakamilisha kwa kusema ile Allahu akbar kabira. Huyu mtu anatuambia Bwana Mtume, ghufirati lahu khatayahu, anasamehewa madhambi yake. Wa in kana, hata kama madhambi yenyewe yatakuwa uo wingi wake mithla zabadil bahari, yana wingi kama mapovu ya baharini. Lakini sheitani asivyotaka tufanikiwe, ukimsikia imamu assalamu alaikum, wewe imamu, salamu yako ya kwanza unakwenda kutoa mlangoni, salamu yako ya pili ushakaa katika vespa yako. Ukiulizwa vipi, unasema hiyo sunna tu. Unajua hiyo fardhi Mungu kakukubalia? Shafahamu? Unajua hiyo fardhi Mungu kakukubalia. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia katika nyumba hizi Mungu ametoa ruhusa zipewe heshima, alafu wayudhkara fiha smuhu, kwa kuogopea nini? Yakhafuna yauman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Hiyo ni ibada ya swala, kama alivyosema katika aya nyingine, fa idha qadaytumus salata, mkisha kukamilisha ibada ya swala, fadhkurullaha, kifuate nyuma yake kumtaja Allah. Iyo fee hiyo fau inafahamisha nini? Taaqib. Baada ya kutoka katika swala, lete istighfar. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika salam yaudu salam tabarakta rabbana ya dhal jalali wal ikram. Soma Ayatul Kursi katika kile kitabu chetu cha Almatjaru Rabih, kimeelezea dhikri kwa namna ya kutosha. Tutakapofungua darsa zetu baada ya Ramadhani, njoo ushirikiane na sisi uelewe dhikri gani zinaweza zikakuvusha kupata radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo, fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyama, mkisha kukamilisha ibada ya swala sio muondoke. Fadhkurullaha qiyama, Mdhukuruni Mungu ikiwa katika hali ya kusimama. Wa qu'udan, mdhukuruni Mungu katika hali ya kukaa. Wa ala junubikum, mdhukuruni Mungu hata mkilala. Lakini baada ya swala atajwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha tuma'antum fa aqimu salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kwa hivyo baada ya swala kuna idi ya kumuomba Mwenyezi Mungu, ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu ili ibada yako ya swala akukubalie. Katika upande wa funga ya Ramadhani, ambayo hapo usoni ndiyo Mwenyezi Mungu atatuletea siku inayoitwa Idi, kama tulivyosema kwa maana zake tatu: ima ni kwa sababu inajirejea rejea, au ni kwa sababu ndani ya siku hii Mwenyezi Mungu ana vipawa vingi sana, au siku hii hurejea rejea furaha kama ilivyokuwa mwaka jana, watoto wanapata nguo mpya, mama watoto anapata dira, hongera kwa kupika futari. Mfahamu eh? Jitahidi bwana, siku ya sikukuu mama watoto apate dira eh? Dira la maana zuri tena, umefahamu bwana? Kapika uji, mpe hongera, umefahamu eh? Ajisikie hasa mtoto wa watu, ikiwezekana la laki, 150,000 mpe. Unamwagia maji bustani yako ikinawiri, anatumia nani? Umefahamu? Usimfanye mama watoto kama kiame bwana, yebo yebo mpaka inamuiva. Watu wote wa mtaa hata ikisahauliwa mwembeni wanajua yebo yebo hiyo ya mama yake Ashura yebo. Umefahamu eh? Isiwe hivyo, mrembe mtoto wako arembeke, ndio sunna. Mhifadhi mtoto wako. Wakati mwingine watu wanaacha majumba yao tamaa. Wenzetu hawa watu wa tamaa, jitahidi control. Umefahamu? Ukirudi mwambie mama watoto, nimehangaika alhamdulillah, nimepata 150,000, lakini nataka tufatane twende mjini ukachague unachotaka. Surprise. Basi ungoje siku ya sikukuu na wewe utakapofanyiwa surprise. Umefahamu? Katika upande wa funga ya Ramadhani tunasema darasa hili mnasaba wake ni Idi, na haswa katika Ramadhani ambayo ndiyo Idi inayotukabili. Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutufaradhishia funga ya Ramadhani, kutiba alaikumusiyam, akatubainishia tufunge lini, akatwambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu liddata. Weka msitari hapo. Hayo ya nyuma yote tunayajua tafsiri zake, lakini kipande tunachokisoma ndiyo chenye mnasaba wa hili tunalolisema. Allah anasema walitukumilu liddata, Mungu anataka mukamilishe idadi. Kama ulisafiri ukirudi kamilisha. Kama mtu alikuwa anaumwa akamilishe akisha kupona. Walitukumilu lidda, mukisha kukamilisha siku 30 kifate nini? Twende Entebbe. Kifate nini? Twende Salama Hall. Tufate nini? Twende jumba la miguu. Tufate nini? Twende mapwani huko tukabahashuke. Allah anatuambia hapana. Kinachofata baada ya kukamilisha idadi, walitukabbiru llaha. Siku ya sikukuu munatakiwa kumtukuza Allah Kumtukuza Allah ndiyo kumshukuru Allah. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, Mungu amewaongoza nyinyi, mmefunga nia hazijawapita, mchana hamkula kwa kusahau, mmeswali qiyamu laili, ala ma hadakum, Mungu amewaongoza. Sasa mumkabiri Mwenyezi Mungu, walaallakum tashkurun, na madhumuni makubwa siku hii muweze kumshukuru Allah. Kwa hivyo kumbe sisi siku ya Idi ni siku ya kumshukuru nani? Siku ya kumshukuru nani? Allah tu subhanahu wa ta'ala. Ni siku ya kumtukuza nani? Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillah. Hebu tuekti kidogo kama ishafika hiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hii ndiyo sikukuu yetu Waislamu. Hatuna Entebbe sisi. Yoyote atakaye kwenda Entebbe huyo hasherekei sikukuu ya Waislamu, hayuko katika idi ya Waislamu. Na yoyote anayewatangazia Waislamu kwenda Entebbe, huyo hawatangazii Waislamu, yeye mwenyewe hayumo katika hao Waislamu. Ndio maana atawatangazia watu wende Entebbe, ndio maana atawatangazia watu wende jumba la miguu, ndio maana atawatangazia watu wende Salama Hall wakalewe wakafanye machafu. Lakini siku hii litukabbiru Allah, ni siku nyinyi kumtukuza Allah. Siku hii ni siku ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo idi wetu Waislamu. Naomba kila mmoja wetu awe balozi katika sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema liyuballighu anni, afikishe kwa niaba yangu mimi, kila aliyehudhuria hapa amfikishie mwenzetu, aelewe kwamba wenzetu wanaotupeleka katika hizo kumbi hizo, hao ni masheitani, na sheitani kawaida yake kutaka kutubatilishia ibada zetu na atuvue nguo yetu ya uchamungu kama alivyomvua baba yetu Adam. Tahadhar, Mwenyezi Mungu anatutahadharisha tusije tukawa hivyo. Tizama, baada ya hiyo aya kumaliza, walitukabbiru llaha ala ma hadakum walaallakum tashkurun. Angalia aya inayofata, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa idha saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata dai idha da'an. Ukiacha kwenda uko mbele hapa, ujibu da'wata dai, kama kwamba siku ya sikukuu baada ya kuleta takbira kinachofata ni nini? Ni kumuomba Allah tabaraka wa taala. Umefahamu? Ndio maana ikaletwa aya hiyo, wa idha saalaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, kunihusu mimi, niko mbali nao, niko karibu nao, labda wapige makelele au wanaweza kuniomba kidogo kidogo, waambie fa inni qarib, mimi bwana wao niko karibu, eh? Sawa. Na halafu iangalie hiyo aya, aya nyingi zilizokuja, yasalunaka anil ahilla, kwa mfano kul hiya mawaqitu, Yasalunaka anil mahidhi kul huwa adha, Inakuja mtume ndiyo atoe nini jawabu, lakini hii wa idha saalaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, bwana mtume hakuambiwa kul, kama kwamba itachelewa kuingia hilo neno kul. Moja kwa moja Allah mwenyewe anasema fa inni qaribun, hakusema kul fa inni qaribun. Lakini rudi huko katika hizo aya, Zingatia vizuri mwalimu, unafahamu? Yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha.
Yasalunaka anil anfali qulil anfalu lillahi wa rasuli yasalunaka an kadha, inakuja kul. Umefahamu? Ajibu Bwana Mtume. Lakini hapa wa idha saalaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, Allah hakumwambia kul fa inni qarib, bali moja kwa moja Allah mwenyewe amesema fa inni qaribun ujibu da'wata dai. Aya hii imefuata baada ya hiyo aya walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kama kwamba baada ya kumtukuza Allah, baada ya kumshukuru Allah, kinachofata ni kumuomba Allah Waislamu. Hiyo ndiyo idi yetu Waislamu. Tayib, katika mlango wa hija tukielekea kukamilisha muhadhara wetu ambao haukuwa rasmi, Allah tabaraka wa taala alinipa tu hii fikra hivi mchana, nikaona leo tukazungumze hivi. Ndio maana mapungufu mnayaona mengi, muhadhara haujakaa sawa, lakini ni ile haraka haraka niliyokuwa nayo. Mtafanya afwa katika hilo. Alkamalu lillah. Katika hija anatuambia subhana, fa idha qadaytum manasikakum, mukisha kumaliza ibada yenu ya hija, fadhkurullaha. Kinachofata sio kuhangaika madukani Fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, kadhikrikum abaakum, kama vile mwanzo mulivyokuwa mkiwataja baba zenu na kufahariana, au ashadda dhikra, bali Mungu mtajeni sana baada ya kutekeleza ibada ya hija, mtajeni sana. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya bas wama lahu fil akhirati min khala. Kuna watu akili zao zote wanaiangalia dunia. Sasa nyinyi watekelezaji wa ibada ya hija, leteni takbira, ndio ile Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, maneno mazuri kabisa, hata ukiyataja katika ulimi viungo vyote vinasisimka, vinaona raha kumtaja Allah aliyeviumba viumbe hivyo. Subhanallah. Kwa hivyo hii ndiyo idi ya Waislamu. Kwa hivyo tunarudi katika hadithi, laisa al-idu liman labisa al-jadid, sio idi kwa mtu kuvaa nguo mpya. Innama al-idu liman labisa al-jadid, sikukuu da, innama al-idu liman khafa al-waid, idi iko kwa mtu mwenye kumuogopa Allah subhana. Na kuna maneno yamekuja, hata hadithi wanasema dhaifu, lakini fi fadhailil a'mali yu'mal. Anasema Mtume, man asa Allah yaumal idi, mtu atakayemuasi Allah siku ya sikukuu, fakaannama asahu yaumal idi, kama kwamba amemuasi Allah siku ya makamio, siku ya Kiyama. Hapa huwa tunapenda kuwachekesha watu kidogo. Tunawachekeshagaje? Tunawachekesha polisi wote wanatafuta pombe haramu inayoitwa gongo, sio? Wanapita huku na kule kutafuta pombe haramu inaitwa gongo, ndio pombe haramu. Umefahamu bwana? Sasa baada ya kupikia kichakapunda huko mtu na fedhuli zake, akaamua kuchukua lile jagi lake au lile dumu lake la gongo, akenda pale Madema katika meza kubwa, akawa anapima gongo pale, anawauzia watu katika meza ya polisi pale. Unasemaje polisi huyo watamfanya nini? Watampa kisago na anastahiki, kwa sababu hana adabu. Umefahamu eh? Huko wakikukuta porini wanakupa kisago, unakwenda kuuza gongo mbele yao. Sawa ni sawa sawa wewe kujifanya huna adabu ukamuasi Mungu siku ya Idi, maana yake ni sawa sawa utakuwa unamuasi Mwenyezi Mungu ile siku ya hukumu.
Umefahamu? Sasa tunamalizia dakika zetu 5 labda tunamalizia. Ziko idi za masheitani. Sheitani ana idi zake, na idi za masheitani ndio hizo wanazozichomeka katika idi zetu Waislamu, eh? Kwa hivyo kutoka leo marufuku mtu kusema siku ya Idi mosi tutakuwa na kidumbaki mahala fulani, marufuku, kwa sababu Waislamu hiyo idi haiwahusu. Watangaze siku ya vidumbaki vyao na siku zao, wasingojee hapa katika sikukuu ambayo Waislamu wanatakiwa kumtii na kumwabudu Mola wao. Marufuku kutangaza, na mtu yoyote atakayetangaza katika chombo chochote atakachotangaza kuitangazia kwamba siku hii ni siku ya kwenda kufanya mambo ya kulewa, uzinzi na muziki, huyo mtu hatumsamehi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unajua hatua gani umchukulie. Kuna sikukuu za sheitani. Mwenyezi Mungu alimuuliza Ibilisi alipomwambia kwa nini hujamsujudia Adam, alimuuliza nini? Ma manaka alla tasjuda, ma manaka alla tasjuda idh amartuka. Qala, sheitani akasema kilichonizuia ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko huyo. Khalaqtani minan nari wa khalaqtahu min tin, mie umeniumba kutokana na maadini ya moto, huyo dongo. Mungu akamwambia fahbit minha, ikiwa ni hivyo unaonyesha jeuri mbele yangu, basi toka katika pepo zangu. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, haiwezekani uko ndani ya pepo zangu alafu unafanya kibri ukiwa ndani mwangu. Fakhruj, toka toka, innaka minasaghirin, kuanzia leo wewe ni katika walioduni sana, dhalili. Qala, Ibilisi hakufikiri kuomba msamaha. Kibri, eh? Kibri hakimfanyi mtu kuomba msamaha. Hata ndoa nyingi zinavunjika ndani ya majumba kwa sababu ima mume atakuwa na kibri au mke atakuwa na kibri. Anajua kabisa kakosea. Hata ile kunyanyua midomo, bibi, mume wangu we, kwa hili ninakiri nimekosea, nisamehe mpenzi wangu, nakupenda mume wangu, niwie radhi mume wangu, nikufanyie zawadi gani mume wangu, unataka nini mpenzi wangu? Hani eh? Mtu hata kama hapa palikunjana kama mawingu ya leo, pata kunjuka tu kama palivyokunjuka baadaye. Umefahamu eh? Atacheka tu mtu, asante mke wangu, basi nimekusamehe. Ni neno dogo tu. Wanasema watu wa taaluma, kuna vitu vitatu vinakosekana katika ndoa zetu. Kitu cha kwanza kinachokosekana, samahani. Hili neno samahani ni neno kubwa sana, lakini ndoa zetu limekosa neno hilo samahani. Lakini jambo la pili katika ndoa zetu linalokosekana, neno nakupenda. Yaani neno hili mtu kumtamkia mkewe ni kama radi, mpaka ifike masika, mpaka masika ndio anatamka mke wangu nakupenda. Lakini neno muhimu sana, mke wangu nakupenda, mke wangu nakujali. Eh? Maneno mangapi hayo? Moja, samahani. La pili, nakupenda. Moja wanasema nini? Limeniondoka. Eh? Asante. Asante, naam. Asante mke wangu, leo umepika chakula kizuri sana, futari nimeipenda, asante sana mke wangu. Na mume vile vile anamwambia asante mke wangu, na mke hivyo hivyo anamwambia mumewe asante mume wangu, zawadi ulioniletea, hata kama kanga yenyewe mbovu, hata kama dira la 8,000 la ushafahamu eh? Lakini mwanamke akitaka apendwe asiseme ha dira hili, asiseme hivyo. Akitaka kuvuna zaidi kile kidogo alicholetewa akipe heshima. Asante mume wangu. Ah, mke wangu nimekuletea dira lenyewe hilo la kanga, ukifua mara mbili tu limeshachoka hilo. Mume wangu, hilo la dira la kanga wenzangu hawajalipata hivyo. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, hili nakwambia mwenyewe siku ya Idi hili nitatoka nalo hili mwenyewe, wala sina wasiwasi mume wangu, nafurahi. Anakuchumu kwanza usoni mbwa. Ushafahamu eh? Akishakukuchumu leo kwa kumletea dira la 8,000, kesho uleti la 8,000, wewe unaumwa eh? Uleti hilo, utaleta zuri zaidi. Kwa hivyo vitu viwili hivyo, samahani, asante na kupenda, hivi vitu vinakosekana sana. Ndio maana ndoa zetu Zinabomoka sana. Kwa sababu ya nini vinakosekana? Kwa sababu ya kibri. Mume hataki kukubali kwa hili nimemkosea mke wangu, kwa sababu tu yeye ana ndevu, asema mimi ndio kiongozi humu, arrijalu qawwamuna. Unaipachika sipo. Ushafahamu eh? Unaipachika sipo. Ndio arrijalu qawwamuna katika utaratibu wake, sio udikteta. Ukikosea kwa mke mwambie mke wangu, ili nimekosea, nisamehe, maisha yaende. Ibilisi kwa utovu wa adabu hakukubali kuomba samahani, badala yake alisema qala andhirni ila yaumi yub'athun, mie ninachoomba mie hata ukiniambia nimedhalilika, nimedunika, mie hilo kwangu si tatizo. Ninachoomba mimi unipe muda nisife mpaka siku wanayofufuliwa hawa, mimi nisife. Qala, Mungu akamwambia innaka minal mundharin, utapewa muda tu, lakini sio mpaka kufa eh? Ila wakti lyaumi maalum, utakaa muda wako ukifika na we utaonja umauti. Sasa sherehe tunayosema ya Ibilisi, kasha aswi, ameomba hili lake, kapata kwa sehemu yake. Kala, akasema fabima aghawaitani, kwa sababu wewe tayari umeshanihukumia mimi kupotea, la akuudanna lahum siratakal mustaqim, mimi nitakwenda kukaa katika njia yako iliyonyoka. Hawa waliosababisha mimi niporomoke hadhi hawa, wakifika hapo waingie pembeni, wakifika hapo waingie pembeni. Ndio maana tumetoka katika Ramadhani mwezi mosi, Ibilisi anakwenda kukaa pale katika njia iliyokuwa inatupeleka peponi eh? Ndio mwenye diskototo anachepuka anakwenda, mwenye rusha roho anachepuka anakwenda, mwenye mwanamke anakwenda kufanya machafu, mwenye ulevi anakwenda kufanya uchafu. La aqudannahum sirataka almustaqima eh? Thumma la atiyannahum, kisha hawa mimi nitawaendea, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, nyuma yao, wa an aimanihim, kulia kwao, wa an shamailihim, kushoto kwao, wala tajidu aktharahum shakirin. Kufunga utawaona wanafunga, lakini ile ya mwisho ile kuwakuta wanashukuru, wachache sana utakaokuja kuwakuta wanashukuru. Ibilisi anachukua ahadi mbele za Allah. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia katika suratu Isra, idhhab, wewe nenda, nakwambia nenda, faman tabi'aka. Jamani, Allah anamwambia Ibilisi, atakaye kufuata wewe, minhum, katika hao wana wa Adamu, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura, jahannamu inawatosha wewe na hao wafuasi wako. Wastafziz man istata'ta minhum bisautika, mpige kampeni yoyote unayemuweza kumpoteza kwa kutumia sauti yako eh? Sio waimbaji hao eh? Wastafziz, mpige kampeni manistata'ta, unayemuweza, bisautika, kwa kutumia sauti yako. Kutakuwa na vibao vipya vitatu vinazinduliwa na mwanamuziki mahiri hapa Tanzania, kajaza mashanga madude gani rohoni, eti anaitwa Muislamu na kufutarisha. Unajua bwana, unafutarisha unalisha watu, umefahamu? Anayefutarisha ni lazima kwanza aishi na amri za Allah, na anayefutarishwa ni lazima awe anaishi na Allah. Kuna watu huwaalika watu kwenda kula, lakini wakasema wamewaalika watu kufutari. Hivi kafiri kuja kufutari wapi nao eh? Lakini siku hizi wanaitwa hao kwenda kufutari na dude lake kakaa nalo eh? Ushafahamu, kaja kufutari huyo, dude ili linaning'inia rohoni, umefahamu bwana? Alafu wengine wanasema tena wale waliokuja kufutarisha, siku hizi bwana hakuna tatizo la ugomvi wa dini, unaona tunafutari pamoja hapa. Hebu turejesheni katika kumbukumbu, mwaka gani au tarehe gani Bwana Mtume aliwaalika ahlul kitabi kuja kufutari nao? Sio hao makafiri, au ahlul kitabi aliwaalika mwaka gani kufutari nao? Turejesheni katika sira huko, ili na sisi tusiwe tunapayuka tu, kumbe ukweli upo. Twambieni, sharrul walimati Alwalimatu yud'a man abaha. Chakula kibaya kabisa ni kile wanachoalikwa wale kisichowahusu. Wayumnau man yaatiha, wanazuiwa kwenda wale wanaokitaka. Kuna sehemu ukiitwa kwenda kufutari unababaika mkono wako bwana, nikaanze kukamata wapi? Umefahamu bwana? Unaweza ukasema hii nikishakufutari leo mimi nitafutari tena, lakini balaa la tumbo bwana, siku hiyo hata ukifutari vizuri, kesho kama huna cha kufutari nakuuliza hata shelisheli hakuna. Umeliona tumbo lilivyokuwa lina balaa hilo eh? Lakini kuna sehemu ukialikwa kwenda kufutari shekhe, subhanallah, unaweza ukauliza tuko hapa hapa Zanzibar, umefahamu eh? Lakini wanaoitwa kufutari sio wanaotaka wafutarishwe. Tumefahamiana? Tunamalizia Waislamu, msichoke. Wajilibu alaihim bikhailika, wapige kampeni kwa kupanda katika vyombo vyako mbalimbali. Hapa khaili ilikuwa farasi eh? Ndio unatembea. Farasi wa siku hizi ndio wale wanaopita na yale maspika ndani ya keri, wale ndio mashetani wanawatangazia watu wakakutane huko sijui wapi kule katika ukumbi gani sijui huko, umefahamu eh? Wale ndio mashetani wenyewe wamepanda keri. Zile keri ndo alizosema Mwenyezi Mungu, wajilibu alaihim bikhailika warijilika, kama huna usafiri tembea japo kwa miguu. Washarikuhum, shirikiana nao fil amwali, we chukua pesa zao wende ukawaleweshe huko. Wal auladi, na watoto wao wawavishe viguo vichafu, viguo vya maasu, viguo vifupi. Waiduhum, alafu wape ahadi, Ramadhani nyingine itakuja. Ikija Ramadhani nyingine si utatubia? Ndani yake si kuna Lailatul Qadri, umefahamu eh? Anakupa matumaini hayo. Nimeteleza mara hii, lakini inshallah mwakani ukianza mwezi wa Shaabani nitakuwa ninaanza kufunga pale kama alivyokuwa Bwana Mtume anafunga. Ushafahamu? Mungu anasema waiduhum, lakini wama yaiduhum shaitanu illa ghurura. Ahadi za sheitani ni uongo eh? Ahadi za sheitani ni uongo. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan wa kafa birabbika wakila. Mungu anamwambia Ibilisi, katika hao unaotaka kuwapoteza wako waja wangu, na waja wangu mimi laisa laka alaihim sultanu, wewe huna mamlaka, huna uwezo wa kuwapoteza hao. Patapigwa marusha roho nyumba ya pili, lakini mke wa bwana huyu hatoki kwenda hiyo rusha roho eh? Kwa sababu gani? Laisa laha sultan, sheitani hawezi kumtoa. Wapo waja hao wa Mwenyezi Mungu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hichi ndicho alichotuwafikisha tukizungumze kuhusiana na mnasaba wa Idi. Waislamu, Idi yetu imevamiwa kwa kutiwa mambo yasiyohusiana na Idi yetu. Idi yetu sisi ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Idi yetu sisi ni kumsabihi Mwenyezi Mungu. Idi yetu sisi ni kumuomba Allah Tabaraka wa Taala na kuwa na hofu, vipi ibada yetu imekubaliwa? Hiyo ndiyo idi yetu sisi Waislamu. Tuwe wajumbe, ujumbe huu tuwafikishie Waislamu wenzetu. Ikiwezekana umerekodi, mrushie mwenzio, hata mimi nirushie mwenyewe, sijaurekodi, angalau na mimi nikapate kujisikiliza, hivi haya niliyosema niliyasema ya Mwenyezi Mungu au nimekosea, niombe radhi. Ushafahamu eh? Lakini insha Allah Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Ramadhani inamaliza, sisi tubaki na nguo inayoitwa libasu atakwa. Asije sheitani akatuvua nguo hiyo kama alivyowavua wazazi wetu, baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Allahumma inna nas'aluka ridhaka walhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar.